Vizuri sana. Kwa hivyo daktari ni nomino ya herufi kubwa, yule ni kivumishi alivyosema herufi kubwa, kivumishi tena mzuri. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi, kwa hivyo ta inakuwa ndogo. Anatunzwa ni kitenzi pia, alafu leo ni kielezi. Ba,
Tunga sentensi moja ukibainisha maana mbili za kitenzi hema.
hukufanya hiyo kazi na si utunge sentensi. Maana mbili tofauti za hema, kwanza ni kutokwa na pumzi kwa nguvu, na pili ni kibanda cha turubali kinachotumiwa pasipo na majumba, hasa na wasafiri. Sasa nilikuwa nimekwambia hapa utunge sentensi tu moja. Baada ya mtoto kukimbia, alihema na kuketi nyuma ya hema. Mtalii alipokimbizwa na swara, alikimbia na kujitoma ndani ya hema lake. Unaona mara moja kuwa mtalii yuko wapi? Amekimbizwa na swara, ina maana kuwa yuko wapi? Kwenye nini? Kwenye mbuga za wanyama, si ndio? Cha
Kanusha sentensi ifuatayo. Ukipita mtihani utakuwa shujaa mapema. Usipopita mtihani hautakuwa shujaa mapema.
hapana. Usipopita mtihani hutakuwa, hakuna kitu na hauta, ni hutakuwa. A na u zikiwa pamoja katika Kiswahili zinakuwa u. Hutakuwa, hutakuwa shujaa mapema. Da.
Bainisha kiwakilishi katika sentensi hii. Je, utamsaidia nani hizo zao? Za.
Hapa viwakilishi, kwanza lazima uelewe maana ya kiwakilishi ni nini. Ni kuchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Ndio amepata. Kuna kiwakilishi zao, lakini kuna kiwakilishi kingine hizo. Nani ni kiulizi pale? Kwa hiyo pale nilikuwa napeana nusu nusu.
Katika methali yenye maana kinyume na ifuatayo. Mwenye pupa hadiriki kula dawa.
Hamkujadiliana. Iwapo unaambiwa mtu ambaye ana haraka haraka, anafanya mambo yake kwa haraka, mwishowe anapata kitu kizuri. Unaambiwa kinyume, kinyume ni upande wa pili, si ndio? Ina maana mtu ambaye anaenda polepole hapati kitu kizuri. Kwa hivyo ngoja ngoja umiza matumbo. Hapana. Huwezi kusema polepole ndio mwendo kwa sababu umesema polepole inaleta mambo mazuri. Ngoja ngoja umiza matumbo. Fa.
Andika maneno mawili yenye silabi mwambatano yenye konsonanti tatu: mbwa na mbwe.
Hapana. Silabi mwambatano huwa ni mfuatano wa konsonanti mbili au hata zaidi, si ndio? Sasa hapo umeambiwa silabi mwambatano yenye konsonanti, lazima iwe ni silabi moja ambayo ina konsonanti ngapi? Mbwa ina konsonanti, mbwa ina silabi ngapi? Mbwa. Mbwa mbili, si ndio? Ambayo ni konsonanti moja iko silabi yake imekamilika, si ndio? Na mbwa ni konsonanti ngapi zinafuatana? Mbili. Umekosa. Si silabi mwambatano za konsonanti tatu hapo. Ni mbili. Sehemu ya mbwa kuna si mbwa ina silabi mbili. Na sasa hakuna. Unaangalia kunywa, kunywa ile nywa ni tatu. Kunywa. Nywele, nywele ile nywe, nywe. Katika nywe ina tatu. Jangwa, jangwa.
Bweha, bweha. Yabwa ni sawa. Bweha. Ga.
Andika sentensi hizi ukitumia o, o, o. Shangazi hupika chakula chochote kitamu.
Vizuri. Chakula chochote kitamu.
Tunasoma shuleni au popote.
Vizuri, popote.
Unganisha sentensi hizi kwa kutumia virejeshi vya wakati mwafaka. Mpira umepotea, mpira ni wangu. Mpira uliopotea ni wangu.
Vizuri.
Wavu umekatika, wavu ni wetu. Wavu uliokatika ni wetu.
Vizuri.
Andika sentensi ifuatayo kwa kufuata maagizo. Alicheza kwa bidii akawafurahisha wengi waliohudhuria mkutano huo. Anza kucheza. Kucheza kwake kuliwafurahisha wengi waliohudhuria mkutano huo.
Bidii iko wapi bidii? Umesahau sehemu hiyo. Kucheza kwake kwa bidii kuliwafurahisha wengi waliohudhuria mkutano huo. Ja.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Ng'ombe hizi zimepea nyasi nyingi. Ng'ombe hao wamekula nyasi nyingi.
Vizuri. Na wengi walisahau kugeuza ile mingi, waliona ni nzuri tu kwa sababu ya sheng. Mti.
Mti iliyoanguka iliziba barabara. Miti iliyoanguka iliziba barabara.
Vizuri. Unaweza kusema mti ulioanguka uliziba barabara, au miti iliyoanguka iliziba barabara.